Kwanza niwashukuru kwa kunikaribisha. Wenzangu wote hapa walikuwa wanazungumza upande mmoja wa shilingi. Mimi nimepewa upande wa pili. Upande wenyewe ni kwamba hapo zamani za kale, kama mlivyosikia, suala hili la sekta ya habari lilikuwa linahusu vyombo vya habari, vilikuwa ni channel ya kuletea taarifa kwa wananchi. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo ya mkoloni, tulisikia hapa, baadaye viongozi wetu wakati wa uhuru kupeleka habari ziende kwa watu, sio kinyume chake, sio suala la watu kutaka taarifa. Nimeomba nikiri hiyo mapema kabisa. Sasa wenzangu wameeleza hiyo habari, maendeleo ya kupeleka taarifa kwa watu, ndui, namna ya kuchanja ndui, namna ya kupambana na uviko na kadhalika. Mimi nimepewa ya pili ambayo ni suala la haki. Wananchi wanataka kupata taarifa fulani. Je, wanapata hawapati? Sasa nikiri mambo mawili mapema. Nilipokuwa najiandaa, nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya kufundisha darasani. Sasa darasani kipindi kimoja huwa ni saa moja. Kwa hiyo nikaandaa wasilisho lenye kurasa kama 40. Sasa baadaye nikaambiwa na waandaaji, huna dakika hizo, na naomba radhi ndugu. Nikabidi nitengeneze, kwa kuwa mimi pia mnafahamu natumia sana vyombo vya habari. Kwa hivyo naweza kujifix kulingana na muda, na hata huu muda ninaotumia nitaulipia. Basi nikatengeneza mazungumzo kwa ajili ya dakika 10. Kwa hivyo nitaruka ruka sana, alafu hizi 40 za saa moja mtajisomea wenyewe. Hapo zamani za kale nimesema kulikuwa kuna shida ya wananchi kupata taarifa. Kwa hivyo miaka yote hiyo wananchi wakitaka taarifa fulani, alafu hiyo taarifa ikawa haipatikani hadharani, kwenda kuiomba kwenye ofisi ya umma ilikuwa shida. Ofisi yenyewe ya umma inaweza ikawa ni kwa mtendaji wa kijiji tu, lakini mtendaji wa kijiji alikuwa ndio mwenye mamlaka ya kukupatia taarifa au la. Shukran. Kuanzia miaka ya 2000 nchi yetu ilianza kufunguka, na katika kuanza kufunguka suala hili la haki ya kupata taarifa likaanza kutazamwa. Mikataba ya kimataifa imekuwepo miaka mingi. Article 19 kwa mfano ya UDHR ambayo ilielezwa hapa inaeleza vizuri kabisa, mtu yeyote ana haki ya kupata taarifa yoyote isipokuwa zinazozuiwa kisheria. Sasa hapa kwetu tulikuwa hatuna sheria inayosema ni taarifa ipi unaruhusiwa kupewa, taarifa ipi inazuiwa. Kwa hivyo ninayo furaha kuwaambia kutokana na wadau kuengage na serikali, serikali sikivu, 2005 ikawa serikali imeamua katika marekebisho ya katiba, basi ibara ya 18 iweze kubadilika, itamke kuwa kila mtu anayo haki ya kupata taarifa. Suala hili ninalolizungumza, mtu anaweza akasema, "Ai, mbona huyu ametuletea suala linalodondoka kwenye wizara nyingine?" Suala hili kiuratibu linaratibiwa na Wizara ya Katiba na Mambo ya Sheria. Lakini hiki ninachozungumza kinamhusu mwananchi yeyote, kila mwananchi, lakini hasa mwanahabari. Kwa nini? Kwa kuwa wakati huo kulipokuwa hakuna sheria hii, ilikuwa ukitaka kuomba taarifa, na nitatumia Kiswahili fasaha hapa, ukitaka kuomba taarifa unaenda kwenye ofisi ya umma, labda kwa mheshimiwa waziri, unaomba taarifa, halafu unamuomba Mwenyezi Mungu mheshimiwa waziri aweze kuruhusu hiyo taarifa upewe. Kwa sababu kulikuwa hakusemi mahala hii utapewa, hii utapewa. Kwa mara ya kwanza tangu katiba ibara ya 18 ilipobadilika, serikali ikaanza kufanya kazi na wadau, wakiwemo Baraza la Habari, wakiwemo Kori ambako mimi nipo, kufanyia kazi ili kwa kawaida kwenye sheria huwezi kutekeleza kila kitu moja kwa moja kutoka kwenye katiba. Kwa hivyo ikaanza kutayarishwa sheria kama sehemu ya mabadiliko ya sheria mbalimbali ili iweze kuifafanua na kuitanua hiyo haki ya kupata taarifa kwa wananchi wote. Bahati nzuri ukatokea upenyo, tulianza nakumbuka muda mrefu kidogo, lakini kwa sababu muda sina, niseme ukatokea upenyo, tukafanya ushawishi kidogo, kukawa kuna sheria mbili ziko kwenye pipeline. Sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 na sheria nyingine ikawa ni sheria ya haki ya kupata taarifa ambayo nayo ilipitishwa 2016 hiyo hiyo. In fact zilipitishwa wakati mmoja. Sasa sheria hii ina mambo gani? Ndio muda wangu uliobaki, na nitasema kwa ufupi sana. Kwanza, sheria yenyewe ni sheria ya kuwezesha wananchi wakitaka kupata taarifa, isiwe ni discretion ya mtu mwenye taarifa kwenye ofisi ya umma, iwe halmashauri, iwe wizarani, iwe polisi. Isiwe kwamba wewe ndio unaamua unatoa au hutoi. Iwe ni kwamba unapitia sheria, useme taarifa zipi ni lazima utoe, taarifa zipi unaweza usizitoe. Hiyo ni mapinduzi. Nadhani tupongeze watu ambao wamesimamia kwenye upande wa serikali na upande wa wadau kupata sheria hiyo. Kwa leo sina mpango wa kuwapa kinaga ubaga. Nitawapa kwa uchache kwa lengo la kuwahamasisha, na mnajua mimi ni mhamasishaji, kuwahamasisha mukaitafute sasa hiyo sheria, muisome yaliyobaki. Sasa sheria hii inatumika, kwanza ina section nyingi, ina sehemu 24, section 24 katika maeneo manne, imegawiwa katika maeneo manne. Sasa sheria yenyewe kama nilivyosema inaweka vitu viwili. Kwanza, wananchi wanayo haki ya kupata taarifa. Pili, mtumishi wa kiserikali au asiye wa kiserikali, kama nitakavyoeleza hapa wakati namalizia, hata asiye wa kiserikali, hata ofisi isiyo ya kiserikali inalazimika kutoa taarifa kwa mwananchi. Basi ofisa wa serikali ana wajibu wa kutoa taarifa inayoombwa na wananchi, isipokuwa inapokuwa taarifa hiyo imekatazwa na sheria hii. Mnielewe vizuri, una wajibu ofisa wa kutoa taarifa kwa mwananchi anayoomba, labda tu sheria hii iwe imekataza kwamba taarifa hiyo siwezi kukupa. Sasa hii imeondoa ile kwamba mtumishi wa umma ukiombwa taarifa unamwambia unataka nini? Nataka bajeti ya mwaka huu ya halmashauri hapa. Unasema sikupi. Tazama, sheria hii inasema bajeti ni taarifa ambayo hairuhusiwi kutolewa. Sasa hayo nasema ni mageuzi makubwa, lakini sasa kwa suala hili la sheria hii ni kwamba sheria hii inatumika, na hii ni kwa sababu ya muundo tu, inatumika Tanzania bara, Zanzibar ina muundo wake tofauti. Sasa niseme kwa kumalizia, sheria hii inawahusu akina nani? Sheria hii inasema maafisa wa kiserikali walioko kwenye taasisi za umma, taasisi za umma zote wanawajibika kutoa taarifa kwa wananchi. Na utoaji wa taarifa uko katika sehemu mbili, nitaieleza hapa. Wengine ni taasisi binafsi au kampuni binafsi, lakini ambayo imeandikishwa hapa Tanzania na inatumia rasilimali za umma. Sijui kama mnafahamu, ziko taasisi hapa, hata NGO huwa zinapokea sehemu kidogo ya pesa za walipa kodi. Nafahamu kabisa NGO zingine zinatusaidia kufanya utafiti wa uchumi na kadhalika, huwa zinapokea kama kamilioni 500, 700 kwa mwaka. Nimesema kamilioni kwa sababu sio pesa nyingi sana, lakini ni za walipa kodi. Hao nao wanawajibika, mwananchi akienda kuomba taarifa fulani waweze kumpa. Ya mwisho ni taasisi ambazo zina taarifa ambayo hiyo taarifa labda ni kampuni ya kuchimba madini, haipokei pesa za serikali, lakini katika shughuli zile wanazozifanya wanaweza kuathiri maisha ya wananchi. Mfano, huku nikimaliza, labda nyinyi mnatumia maji ya mto unaokatisha kwenye kile kijiji kusafisha madini. Sasa wananchi wameona maji ni mekundu, wamekuja kutaka kujua maji haya ni mekundu kwa sababu gani? Wanaiuliza kampuni, na je, naweza nikanywa haya maji bado nisidhurike? Usiwaambie ondoka, kaulize Wizara ya Afya au kaulize Wizara ya Madini. Unatakiwa utoe majibu, utoe taarifa kwa mujibu wa sheria hii. Sasa utoaji wa taarifa, na ndio mwisho wangu, uko wa aina mbili sheria hii inalazimisha. Aina ya kwanza ni taarifa zinazoombwa na wananchi. Mwananchi ametembea, amefika ofisini, wizarani, au jeshi la polisi au jeshi la wananchi, amekuja kuomba taarifa. Narudia tena, hata jeshi la wananchi wa Tanzania kwa mujibu wa sheria hii ziko taarifa ambazo zinaweza zikatolewa. Sheria hii inatoa orodha ya taarifa gani imekatazwa, na ili niwahamasishe zaidi sitawaeleza hiyo orodha, mtajisomea wenyewe. Aina ya pili ya utoaji wa taarifa ambayo inahamasishwa sana ni ile ya kikoloni, ile tunaita proactive disclosure of information. Hiyo unahamasishwa wewe mtumishi wa umma pale ulipo. Kwanza, taasisi mbalimbali za umma zinatakiwa mkuu wa taasisi ateue afisa taarifa. Afisa taarifa, jeshi la polisi tumemuona limeteua afisa wa taarifa. Vivyo hivyo halmashauri, vivyo hivyo kijiji kinatakiwa kiwe na afisa wa habari, afisa mtoa taarifa. Ikishakuwa hivyo, maana yake ni kwamba wewe afisa unayehusika na taarifa una wajibu wa kutoa taarifa unazodhani wananchi wanaweza wakazihitaji pasipo wao hata kuja kukuomba, kupitia mbao za matangazo, kupitia website, kupitia njia mbalimbali. Na la mwisho ambalo nitaka kusema ni kwamba taasisi ambayo mkuu wake wa taasisi hata mteua ofisa mtoa taarifa, sheria hii inasema wewe mwenyewe utakuwa umejigawia hilo jukumu la kutoa taarifa. Baada ya kusema hayo, naomba nibakize nyama iliyobaki kwa ajili ya kujibu maswali kama yatakuwepo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.